Na Uchebe hapa, shabiki wa Young Africans, naye ameshuhudia wananchi wakitakata kwa magoli 8-1, miongoni mwa ushindi mkubwa ambao umeonekana kwenye msimu huu 2024 2025 kwenye michuano ya kombe la benki ya CRDB. Tupe maoni yako kwa kile ambacho umekitazama hii leo, wananchi hamna jambo dogo.
Yes, hiyo ndio mchezo safi, mchezo bora kulingana na mpinzani anavyokuja. Ukija vizuri tutakuheshimu, tutapiga mpira wa kikawaida, yani tutakufunga magoli ya kawaida. Ukija vibaya kama Stand United, hivyo hivyo tutakufungashia kifurushi chako kadri ulichokiomba, kwa sababu tumezoea kizazi cha tatu tunaita 3G, sio? Kizazi cha 4 4G, kizazi cha 5 5G, kizazi cha 6 6G. Sasa tumeshafunga sisi. Mtandao umefika kwenye 5G, sisi tumeenda kwa kasi zaidi. Kizazi cha 8 tunamaanisha Stand United. Nadhani anavyorudi championship ataenda kuwaeleza Yanga anaishiriki NBC. Umenielewa? NBC Premier League ni mtu wa namna gani? Ni timu ya namna gani? Na unavyotakiwa ukipangwa na Yanga unatakiwa uende umemheshimu kiasi gani. Ukienda vibaya atamsimulia. Mimi mwenzenu mmeona nimeaibisha. Championship ndio peke yake. Sidhani kuna championship aliyepigwa goli 8. Hamna. Mbeya City kapigwa chache, na akamfunga Azam, sio? Yeye kapigwa huko, alikuwa anapigwa 2, anawapiga ngapi? Lakini mwisho wa siku leo kaambulia kichapo cha mbwa mwitu. Umenielewa? Sisi tulimwambia Stand United na huyo msemaji wenu muwe mna maneno ya kutunza. Mnavyokuja na Yanga labda muwe mnatafuta kiki. Kama mnakuja kucheza mpira na mna maneno ya namna hiyo, is never. Yanga sio ya kufananishwa kiasi hicho. Eti alileta maneno ya kwamba kuna kichapo cha nini KKD. Sasa mkamuulize nani amepigwa kichapo cha KKD hicho? Mnaomba Kishamba Media mkamuulize kwamba ni nani leo kapigwa kichapo cha KKD. Akiwajibu, umenielewa? Akiwajibu, njooni kwangu mimi nawapa pongezi.
Wachezaji ambao wamefanya vizuri sana hii leo ni Stephane Aziz Ki, kafunga magoli 3 na assist 2 pamoja na Clatous Chota Chama. Tuambie kwa jicho lako ambalo umelitazama combination ya wachezaji wawili.
Just wow, wow, just wow. Umenielewa? Laiti ningekuwa na sauti ya ubatizaji, ilitakiwa niwabatize, niwape majina ambayo hata ulimwengu upate kuwatambua. Umenielewa? Tumeona shemeji yetu Stephane Aziz Ki. Kwa kweli mimi naweza nikasema kuna faida kubwa sana kuwa na wachezaji ambao wameoa kwenye klabu, kwa sababu wanakuwa na maamuzi ya kiutuzima. Man of the match, unafunga goli 4, unatoa assist, unatakata namna hiyo, unaondoka na mpira. Umenielewa? Sasa umtazame pia Clatous Chota Chama. Game iliyopita alikuwa good performance, amekuja game hii good performance, ametoa assist, amefunga goli 2. Umenielewa? Amezidi kuwa mwiba ni mwiba. Wale watu ambao wote walikuwa wanasema Clatous Chota Chama hana furaha upande wa Yanga, sasa hivi muende mkawaulize, vipi Clatous Chota Chama bado hana furaha kuishi katika klabu ya Yanga? Sisi wana Yanga tuna wachezaji wengi. Umenielewa? Siku zote wanakwambia kama wewe ni mkulima jifunze kuwa na kihenge, akiba ya mazao. Sio, mnanielewa vizuri? Akiba nini? Ya mazao. Kuna wakati unapitia wakati mgumu. Ndio maana sisi kuna baadhi ya wachezaji tuliwaweka nyuma, wakaanza kuwasema vibaya. Oh, Clatous Chota Chama hana furaha. Hebu niambie, msimu game iliyopita kafanya contribution ya magoli. Game hii hapa kafanya tena nini? Contribution ya magoli. Sasa wanachotaka furaha ya Clatous Chota Chama ipatikane sehemu gani? Kwa mfano leo Stand United kabisa watakuwa wakirudi kulala wanakuwa wanajiuliza wamecheza na mtu ambaye anaongoza ligi kuu England, Rivers United, au wamecheza na Yanga ambayo iko Tanzania. Na kama iko Tanzania, why? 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 Watakuwa na maswali mengi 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 ya kujiuliza.
Licha ya kufunga goli leo Kennedy Musonda, mnaweza mkasema mnaweza mkampa asante ya mchango wake ndani ya Young Africans kwa msimu huu?
Kennedy Musonda still bado anakuwa ni chachu kwenye klabu yetu. Umeona fighting spirit yake inavyokuwa kubwa, anavyokuwepo kwenye game ni namna gani anawapa pressure mabeki, umenielewa, waweze kuacha open space na watu waweze kushambulia, au either asipotengeneza assist yeye, basi yeye anaweza kuingia langoni. Na that is why umeona leo ile assist ambayo imetoka kwa Clatous Chota Chama, umenielewa, amejiposition mapema kwenye eneo la tukio, amewahadama mabeki kwamba kama anataka kwenda afu akarudi akaenda akaukuta mpira akascore goli.
Umenielewa? Kwa hiyo Clatous na Kennedy Musonda, still mimi naamini viongozi wetu sisi tuna wachezaji, tunahitaji matokeo mazuri. Clatous Chota, Kennedy Musonda ataendelea kuwepo kwenye klabu ya Yanga na ataendelea kuwatesa wengi. Kama
Safari ya Tanzanite kwa Rai inaanzia hapa.
Yes, kwa sababu hii ni salamu. Game inayofuata tunaenda Fountain Gate pale Manyara kucheza nao. Sasa Fountain Gate tunamwambia wewe ni young kids kwenye hii game. Kama ni young kid, kwamba sisi tunakuja na kichapo ambacho hutakaa ukisahau. Tuna shida na nini? Na ubingwa. Kama tuna shida na ubingwa, malengo yetu kwanza ni kuvuna alama tatu. Halafu tukivuna alama tatu tunakuchapa goli nyingi, kwa sababu hapo sasa hivi tunaenda kumzalisha mfungaji bora wa ligi.